Tuko hapa Mnazi Mmoja pamoja na balozi mdogo wa China, vile vile na madaktari wetu kutoka China na wafanyakazi wa Mnazi Mmoja. Tunapokea zawadi, mizigo ya madawa, mizigo ya vifaa tiba na mzigo wa vifaa vingine ambavyo vitatumika katika theater na mambo mengine. Kwa hivyo hapa tumekuja kupokea zawadi hizi kutoka kwa ndugu zetu kutokana na mkataba tuliosaini mwaka jana mwezi wa Aprili baina ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya China kwamba tutapata misaada mbalimbali kutoka China, na baada ya mkataba ule, huu ni mzigo wa kwanza umeingia, na leo tumepokea mzigo ambao una thamani ya dola 150,000 au RMB milioni 1, kwa shilingi ni shilingi 352 milioni na laki tano. Kwa hivyo mzigo tumepokea na tumeahidi kama mzigo huu utatumika kwa tahadhari kubwa sana na utatumika kwa maslahi ya walengwa, yani wagonjwa wetu wa Zanzibar.
We donate medicine and equipment to Zanzibar to support their medical services in Zanzibar. And with the improvement and the development of China in the medical technology and services, we will continue to donate more in quantity and quality and technology of the medicine and equipment to Zanzibar to bring more welfare to the Zanzibar people. So this patch of the medicine and equipment amounts for 1 million Chinese yuan, and this is the first patch of this year, and it's not the last one. And in the near future, we will have another patches of medicine and equipment to be donated in Zanzibar. So we will work together with the Ministry of Health and with the doctors and staff of the hospitals in Zanzibar, work together to promoting the welfare, health welfare for the Zanzibar people and also for the friendship of the Zanzibar people and the Chinese people. This year, 2023, is the 60 years anniversary of the Chinese government for dispatching the first medical team in developing countries. For the past 60 years, Chinese doctors have sacrificed their time and energy and family happiness to help selflessly to the people from the developing countries, especially in Africa. And they are not only doctors, but they are also the ambassadors of friendship, who brings the good feeling and good emotions from the Chinese people to the people in the developing countries. And a few days ago, the Chinese President Xi Jinping has sent a letter back to one of the
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja nimepokea mzigo wa msaada kutoka kwa balozi wa China. Mzigo umejumuisha dawa, vifaa tiba pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika hospitali ya Mnazi Mmoja ikiwemo katika theater zetu kwa ajili ya upasuaji. Thamani ya donation yote ambayo imewasilisha ni dola 150,000 sawa na milioni 350. Kwa niaba ya mkurugenzi na hospitali ya Mnazi Mmoja, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa ubalozi wa China pamoja na madaktari wetu ambao tunafanya nao kazi hapa. Kila wanapoona mapungufu katika hospitali yetu wanajaribu kuomba na kutufanyia request kwa Wachina na tunapata misaada hiyo.